Yes, bwana, tunaye meneja Ding'ano katika mahakama ya burudani hapa Tanzania, na of course mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. So far katika mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vikiendelea. Zuchu akilalamika hivi, mara tumeona Zuchu akimunfollow Diamond, Zuchu akipeleka kesi mahakamani, lakini pia tumeona Juma Lokole naye pia akitangaza rasmi kuacha kazi WCB Wasafi, I mean Wasafi FM, Wasafi TV. Sasa tukamvuta meneja Ding'ano katika mahakama ya burudani tuweze kupata fakti zake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So far meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa, mjini kumechachuka mzee.
Kama kawa. Nini tunajibu?
Kinachojili hasa mtandaoni ni swala ambalo limekuwa linamkela sana Zuchu haswa baadhi ya watu wa karibu wa Diamond, lakini pia moja kati ya mtu ambaye pia anaonekana kukelwa Zuchu kukelwa naye sana ni Juma Lokole. Of course katika kipindi cha Mashamsham kakake na Diamond, Ricardo Momo alikuwa katika Mashamsham akahojiwa. Sasa moja kati ya swali ambalo lilikuwa Zuchu alichukizwa nalo ni alipoulizwa Ricardo Momo kuhusiana na Diamond kumoa Zuchu, na Ricardo Momo akasema kwamba kuna umri fulani ukifikia basi mtu utahitaji kuoa. Ikawa ni kama Zuchu anaonekana vile ni king'ang'a na kutaka kuolewa. Kwa hiyo akaja akashusha ujumbe mzito akiwalaumu watu wa karibu wa Diamond, hasa familia yake, kuonekana kama wanalazimisha vitu kama hivi, yeye analazimisha vitu kama hivyo. Zuchu akaenda front akaandika barua kwa Diamond kuhusiana na yeye kuipeleka kesi mahakamani, ni kama anadhalilishwa fulani hivi, na mwisho wa siku tukaona Zuchu akamunfollow Diamond, na baadaye tukaona naye pia Juma Lokole akatangaza kuacha kazi rasmi Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Nikasema ngoja nikuvute meneja Ding'ano tuzungumzie hii issue.
Kwanza najibu kwa sababu tu umeniuliza, lakini kila siku waga sijibu vitu vya kitoto, sawa? Mara ya mwisho nimekuambia Mwambino na Zuchu mapenzi yao ni ya kitoto sana, sawa? Wana mapenzi ya kitoto, ya kitoto, na hii nitaendelea kuizungumza hii, sawa bana, kwamba Mwambino na Zuchu wana mahusiano ya kitoto, ushanielewa? Kwa sababu leo hii nimejaribu kufuatilia hii issue, huku kuna Ricardo Momo, huku kuna Bisandra, si ndio? Huku kuna Juma Lokole, si ndio? Huku kuna Zuchu, si ndio bana? Mimi naona kama hii kitu hii nahisi kama imetengenezwa.
Unahisi imetengenezwa katika engo gani sasa?
Mimi nahisi imetengenezwa Katika engo hii hapa. Unajua mahusiano ya Zuchu na Diamond, si ndio bana? Familia yote ya Mwambino hamna anayependezwa nayo. Ushanielewa?
Okay.
Yaani ni muda sana toka Mwambino aanze kujihusisha kimahusiano na Zuchu, hamna familia ya upande ule wa Diamond ambaye unakubaliana na ile kapi yao. Umesoma sijui? Sasa kinachokuja sasa hivi kwa haraka haraka nimejaribu kufuatilia, nimeona kabisa Zuchu kashachoka. Yaani hii Zuchu safari hii sio kiki tena. Umesoma? Mwanzo niliongea kwamba wana utoto, kama mtu unaamua kumwacha mwenzako, si ndio bana? Huwezi kukaa kwenye media ukaanza kuzungumza bana eti hivi na hivi na hivi na hivi, na watu ambao wanaachana kwanza hujui kama wameachana.
Yeah.
Sawa bana. Tumeona hapa kwa Shukunyi na Harmonize mpaka sasa hivi watu hawajui kama wameachana bado wanaendelea kimahusiano.
Yeah.
Maana kila mmoja alichukua time yake kimya kimya. Umesoma sijui? Lakini sasa hivi nilipokuja kuangalia vuguvugu nimeamini kabisa Ricardo Momo hampendi Zuchu. Sawa. Juma Lokole anachukia mahusiano ya Zuchu na Diamond. Inawezekana kwamba wanachukia kwa sababu Zuchu siku hadi siku anaendelea kupata maokoto na anang'aa na anaonekana kimataifa. Unajua inaye labda kidogo ukunje, unaelewa sijui. Mara mwisho nikutolea mfano hapa, si ndio? Baba Levo alizungumza ile Baba Levo, hii na nukuu tu, alisema kwamba alimwambia bosi wake kwamba hamtaki Ricardo Momo kwenye kile kipindi, si ndio bana? Na kweli mwisho wa siku Ricardo Momo akaondolewa kwenye kile kipindi, akaitwa nani? Baba Levo, akaitwa na huyu nani Oscar, si ndio alikuwepo kipindi kile Ricardo Momo kipindi kabla ya watu sio sijui.
Mgawani ile.
Yes, akaja na huyu nani sijui mwingine wanamuita sijui mwenyewe sijui. Kwa hiyo kuanzia Juma, Ricardo Momo, akina Baba Levo, umeelewa sijui. Yaani kuna kundi kama watano hadi yule nani Mendevo anamuita nani yule?
Salama.
Yes, yes.
Salama Skate.
Hapendi mahusiano ya Zuchu na Diamond. Umesoma? Sema sasa huwezi kuingilia mahusiano ya watu. Umesoma sijui? Yaani leo hii mimi niingilie mahusiano ya Harmonize. Si ndio bana? Mapenzi hawaingiliani. Harmonize amchukue chizi, Taila, Mwendawazimu, yeye ndo ameshapenda. Sawa. Sisi hapa tuna support. Umesoma sijui?
Kwa hiyo hata ilivyokuja kutokea swala Zuchu leo hii anakuja kulalamika amemfollow Diamond, sijui ametufuta picha zote za Wasafi, sijui nini, sijui kufanyaje, sijui nini. Ifike kipindi, si ndio bana, familia imheshimu Zuchu kwa sababu tayari mtoto wao ameshaamua kuwa na Zuchu kwa shida na raha. Umesoma sijui Zuchu anapigwa na vitu vizito sana, unajua na Mwambino, mbona ondoke? Lakini sasa isiwe sasa kuna familia nyingine au kuna kamati nyingine inamwataki Zuchu kwa namna moja au nyingine. Umesoma sijui Juma ndo mtu wa kwanza ambaye hapendi kabisa mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Unadhani kwa nini hapendi?
Juma. Yes.
Unadhani kwa nini hapendi?
Sijajua. Sio Juma peke yake, nimekuambia hadi bibi mkubwa mwenyewe hapendi.
Ah, okay, sawa.
Sawa bana. Lekadi Momo mwenyewe hapendi. Hadi yule meneja wake mwingine vile vile hapendi. Yaani nimekuambia asilimia ya watu zaidi ya 10 kwenye crew ya Diamond, sio bana, hawampendi Zuchu.
Au ni kwa sababu anafanya naye kazi?
Na ndio maana inafika kipindi mpaka Zuchu anaitwa king'ang'a. Kwa sababu gani? Anapigwa na matukio mazito kila kukicha, lakini bi mkuu nani Zuchu yupo ndani, au sio bana? Mwambino anaweza kaenda huko akala huko huko wiki, siku mbili, siku tatu, akafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini akirudi anamkuta Zuchu yuko ndani. Kwa hiyo Zuchu kwenye hii vita kashinda, sawa, kwa mpenzi wake. Sasa basi wanakuja na watu wengine wa nje, si ndio bana, kupambana naye kwenye hii vita.
Wapambe.
Mimi naamini kabisa Zuchu sio mtu wa kupambana naye kimahusiano kwa Diamond, sawa bana. Zuchu ameshafika pale na Mwambino hawezi kwenda we, tena we chukua hii, aje mama, si ndio bana, aje Ricardo Momo, aje sijui nani, aje nani, aje nani, ndugu yangu we chukua hii pale, Zuchu achomoki. Wewe nisikize mimi, Zuchu achomoki na Mwambino pale achomoki.
Pale Zuchu
Umesoma? Yaani wale tayari washakuwa hivi, sawa.
close.
Japo kwamba bi mkubwa akashampiga na vitu vizito sana kipindi kile, na kukumbusha nyuma, kipindi kile Mwambino yuko na Natasha, umesoma sijui Tanasha, yes, huyo Tanasha Donna huyo.
Tanasha. Yeah.
Bi mkubwa anamwambia Tanasha Donna, si ndio bana, amvimbie Zuchu kabla Zuchu bado hajaanza naye mahusiano nani, kwa sababu alishajua kuna dalili zinakuja. Umesoma sijui. Kwa hiyo kuna bifu kati ya Tanasha Donna au sio bana na Zuchu.
Yeah.
Umesoma sijui. Bi mkubwa yuko pale Tanasha Donna, Tanasha Donna anampiga kitu kizito nani? Zuchu. Mwisho wa siku vita kashinda nani? Zuchu. Tanasha kwa kashapepea huyu. Sawa. Mtoto wa Kizanzibari kashachukua ule mti kauteka. Umesoma? Ila familia inajaribu kumpiga na vitu vizito kila siku Zuchu aondoke pale. Diamond hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu gani? Zuchu ni biashara. Ukiachana mapenzi, Zuchu ni biashara. Umesoma sijui? Sasa yani mimi sawa, yani mimi nimwache mtu au sio bana, wakati huyu mtu naye mwacha naamini kabisa ana mamilioni nyuma yake. Umesoma sijui? Kwa hiyo mimi nitakuwa naye kwa sababu achana mapenzi, huyu ni mfanyabiashara. Sawa bana. Zuchu ndio msanii ambaye anaingiza pesa nyingi sana pale Wasafi. Wewe unafahamu swala hilo? Achana Mbosso, achana wote hao, sio bana? Nikutolea mara ya mwisho. Mbosso pesa yake anagawana nani? Na Fela, au sio bana? Ah, nani
Zuchu na
Zuchu, Zuchu lake inaingia moja kwa moja kwa Mwambino. Zuchu amemchukua Mwambino chini, kamleta juu, kamtakasa na kila kitu.
Ah, okay.
Kwa hiyo biashara, ushanyelewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Ushanyelewa hapo?
Yaani kwamba kuna Mbosso, kuna watu washajitengeneza before.
Ehe, nilikutolea mfano Lava Lava alikuwa anatokea TikTok, akaletwa wapi? Uchafuni.
Kina Talia.
Tale maana yake alikuwa anachukua unyunyu pale. Sawa bana? Nani kwa nani? Kwa Rayvanny bana, sio Lava Lava. Kwa Rayvanny.
Rayvanny.
Lava Lava sasa ametoka zake Zanzibar huko. Umesema sijui. Rayvanny alikuwa wapi? TikTok.
TikTok.
Sawa bana. Kwa hiyo pesa Rayvanny anakula Babu Tale, anakula Mwambino, anakula na nani mwenyewe? Rayvanny. Sawa bana. Pesa ya Mbosso anakula Babu Tale, no, anakula Fela, au sio bana? Na Mwambino na Mbosso mwenyewe. Sawa. Pesa ya Zuchu inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Mwambino. Sio, unanielewa sijui?
Okay.
Haina mikono mingi. Sawa? Hiyo ni biashara hiyo. Kwa hiyo Mwambino hata kama akawa na wazo la kumwacha Zuchu atashindwa. Kwa sababu gani? Ukiachana mahusiano, Zuchu ni mfanyabiashara mkubwa pale kwenye brand ya Wasafi, na Zuchu ndio msanii ambaye anaingiza pesa YouTube, anaingiza pesa kwenye mitandao tofauti tofauti kuliko wasanii wengine. Unasoma sijui?
Ukimtoa Diamond.
Yes, na pesa ya Zuchu inaingia moja kwa moja kwa Mwambino ukimtoa Diamond. Diamond si janti, si ndio vijana wake wale. Kwa hiyo tunazungumza kati ya vijana kama kipindi kile alikuwa anapiga hela nyingi sana kwa mwanani, kwa Harmonize. Sawa? Alikuwa anapiga hela nyingi sana kwa nani? Kwa Rayvanny. Unasoma sijui. Sasa baada ya hao kujiondoa, sio bana, pesa imebakia kwa Zuchu ambaye inaingia front moja kwa moja CRDB. Haina longolongo hiyo. Wakiingia chumbani, baby, nimeingiziwa kiasi hichi. Cha kwako hichi, cha kwangu hichi. Kazi iendelee. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hii vita hata kama akija shetani, si ndio? Atashindwa. Kwa sababu kuna vitu viwili. Diamond hawezi kupoteza hii pesa. Sawa bana? Kumbuka Zuchu mama yake mwenyewe star huyo. Sawa bana? Ana watu kibao ambao wanamzunguka.
Usifikirie Zuchu akitoka Wasafi atapotea, hilo kwanza sahau. Sawa? Na ndio maana Mwambino ameshaona kabisa kwamba Zuchu nikiachana naye, na Zuchu alishaongea, tukiachana kwenye mahusiano mimi na wewe, basi na mkataba huku unavunjwa.
Kikazi.
Yes, maana yake itakuwa sasa hamna mahusiano tena.
Kwa unavyoona.